Steve, hongera kwanza kwa majukumu.
Tuko salama.
Tunaendelea vizuri.
Tunapambana.
Tumekurudia tena leo kwa mara nyingine. Unajua ukishakuwa ni mtumishi wa jamii, inawezekana wewe sio mtumishi wa serikali lakini mtumishi wa jamii. Jamii kuna namna unaitumikia bila wewe kujua.
Nashukuru kabisa. Nashukuru.
Tumesema leo tuje tuzungumze na wewe kwa sababu jamii hiyo hiyo ina vitu vingi sana inaviangalia kuhusu Steve, na kuna wakati mwingine jamii inaona ni haki yao Steve kuwahudumia. Ndio maana imekuwa tofauti kidogo. Tumeona interview ya msanii Wastara ambayo ilikuwa inaeleza kuhusu mwendelezo wa yeye kuwa kitandani. Akishutumu kwamba imefikia hatua umemblock na hawezi hata kukuaccess kwa maana ya kuendelea kukupata wewe kumsaidia matatizo yake. Kwanza tufahamu ile interview umeiona, na kama umeiona unamwambia nini Wastara na Watanzania kwa ujumla?
Cha kwanza sina tabia ya kumblock mtu na sijawahi tu, tumeumizwa na wengi, tumekuwa na wengi katika matatizo mbalimbali. Tumesaidiana na watu wengi, wengine wamekuumiza, wengine wamekutukana, wengine wamekudhalilisha, lakini sijafikia hatua ya kumblock mtu. Maamuzi ya kumblock binadamu anayo Mwenyezi Mungu tu peke yake. Namba moja. Lakini namba mbili, hana hekima. Pamoja anapitia nyakati ngumu, lakini anakosa hekima. Anamlazimisha shetani ammiliki. Maana kuna mtu ikifikia ukimsema vibaya kwamba Steve kani block, unasahau kwamba kuna maamuzi juzi juzi tu hapa tumetoka kuyachukua, tukasema kwamba apelekwe hospitali, na maamuzi hayo yamefanya huyo huyo unayesema kakublock. Lakini kuna utaratibu hata wa kumtafuta mtu aliyekublock kujua kuna tatizo gani. Lakini huyo mtu aliyekublock, mbona alikupata kipindi unaumwa? Mbona alifanya maamuzi ya kumtafuta waziri husika, tukakupatia huduma ya kwanza, ukafatwa na gari nyumbani, ukapelekwa hospitali, majibu ya hospitali yakajulikana, ukarudi. Leo ukasema hospitali hawajanifanyia chochote, Steve mwenyewe kani block. Ni kukosa hekima. Lakini mimi naweza kujisifia nikasema kwamba ndio msanii pekee ambaye nimemhudumia Wastara toka mwanzo. Kwenye nyakati zote nimeshiriki. Nyakati ya mara ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais alimhudumia, nimeshiriki. Nyakati ya mara ya pili Mheshimiwa Rais amemhudumia, nimeshiriki. Nyakati ya mara ya tatu Mheshimiwa Rais kamhudumia, nimeshiriki. Tena sijashiriki kwa 1%, nimeshiriki kwa 100%. Kwa hiyo unamuona ni mtu gani aliyokosa hekima. Mtu aliyekosa hekima anaweza kawa anaongea chochote kile. Na hii maana yake nini? Hii unawafanya watu wasikukimbilie. Maana wewe unacholalamika kwamba wasanii wenzako, kwanza ile kauli, nadhani hata watu waliomzunguka nao wanakosa hekima. Huwezi ukawa mgonjwa afu ukazunguka watu wasinizike. Alikwambia wewe unakufa leo nani? Je, ukipona? Je, ukiendelea kuumwa na ukawacha watu wazima nao wakafa wakakuacha wewe unaumwa bado? Lazima tuwe na kauli zenye kiasi. Hivi unajua wasanii wenzako nao wanapitia changamoto gani? Inawezekana wewe unaoumwa hupitii changamoto kama ambaye mtu haumwi matatizo anayoyapitia. Je, umeshalifikiria kwenye hilo? Unaweza kuamini kwamba kuna wasanii hawaumwi kama wewe, lakini changamoto wanazozipitia bora wangeumwa kama wewe.
True.
Lakini msaada sio lazima. Msaada ni hekima ya mtu, ni upendo wa mtu. Hakuna sehemu tuliandikishiana, nimezaliwa mimi, msanii mwenzangu akiumwa lazima nimsaidie, asiponisaidia asinizike. Hakuna, hakuna. Sasa wai yanatoka hayo, unayatoa wapi kinywani? Alafu bahati mbaya nilishawahi kusema kwenye vitu vya sanaa na maisha yetu, msishirikishe watoto. Ya kwako ondoka nayo, ya mwanao aanze upya kwa maisha yake. Mkianza kushirikisha watoto, sijui mama anifundishi, sijui nini, nayo sio sawa.
Mimi ni kublock kwa tatizo gani? Nadaiwa? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili kingine nikaona, kwani leo hii nikawaza ni lini mimi labda akiwa na wewe mzima aliwahi kunipigia, "Steve, unaendeleaje?
Sawa.
Steve, nimepata dili yangu fulani, nimekutumia laki hapo." Lakini leo kwa nini yuko mgonjwa anawaza kwamba Steve kani block, Steve ndo kimbilio langu. Lakini vitu vyote huwa tunasamehe mtu anapokuwa amekufa, anapokuwa anaumwa. Kwa hiyo lazima hekima itumike,
Sahihi.
asiendelee kuwataja wasanii kwamba kiasi kwamba wenyewe kuna mikataba waliandikishana nayo na wasanii ya kwamba nikiumwa lazima mnitibie. Sio hekima. Asimshirikishe mtoto. Unaweza kusema kwamba wasanii wasije kunizika, lakini sisi katika vitabu vya Mungu wamesema kuzika ni ibada. Si ukifa tutakuja kwenye ibada. Si umenielewa? Yaani sisi ukifa hatuji kwamba Wastara amekufa.
Ibada ya maziko.
Tutazika, tutakuja kufanya nini? Ibada. Kuzika ni ibada. Kwa hiyo tutakuja kufanya ibada. Namba moja, kwa nini unajichulia kufa tu? Wewe una appointment na Mungu kukwambia tarehe 30 unakufa au tarehe 40 unakufa. Hiyo hayo ya kujichulia kufa, ya kujichulia kila saa mimi nikifa mimi ni haiwezekani. Ni kukosa hekima. Na mimi natafakuri mpya tu. Kama kuna vitu anatumia vingine, basi ajitafakari.
Sawa.
Na kama kuna mtu anamlisha maneno ukisema hivi, basi ajitafakari. Anapoteza watu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Ile heshima aliyokuwa anapewa, sababu Stara ni msanii mkubwa, amepewa heshima kuanzia serikali mpa heshima.
Sawa.
Msiba wa mume wake wa Stara, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwepo, alihudhuria. Hiyo ni heshima kubwa. Unaelewa? Matatizo yake serikali inamhudumia. Yesu mtumishi wa serikali. Yeye ni msanii ambaye ni msanii ambaye anatangaza na kupeperusha bendera ya Tanzania. Sio kusema ni mtumishi wa serikali lazima serikali ikuangalie. Baadaye watakuuliza tu hapo, bwana, kumbe ulikuwa unafanya sanaa, ulikuwa una NSSF, ulikuwa una nani, ulikuwa nani, sio? Umeelewa? Ulikuwa hujajitengenezea nani bima ya afya, ulikuwa hivyo vitu. Usifikie watu wakaanza kuuliza. Tumia busara. Mimi siwezi kumblock Wastara, ni dadangu, rafiki yangu, ni msanii mwenzangu, ni msanii wangu. Nimemsaidia mpaka juzi, dakika ya mwisho nilimsaidia mimi. Ikamfuata gari nyumbani, ikampeleka hospitali, akapata matibabu, kula ya hospitali, for everything nilikuwa ni mimi. Leo unapotoka nje ya jamii ukasema kani block, tena unatangaza kwenye vyombo vya habari, unataka kunitengenezea image ya aina gani nje? Sawa, mimi jalala, lakini sio kila kitu cha kunitupia. Inawezekana kweli nimeumbwa kuja kuwa jalala, nimeletwa hapa duniani kuja kuwa jalala, lakini jalala hili siku nyingine tupeni vitu vya maana, basi keki kidogo, au sio bwana? Tupeni sambusa kidogo, ili nami nikiokota nile. Lakini kila saa natupa vitu vya ajabu ajabu tu, ili mradi nichafuke, ili mradi kila mtu akipita aseme jalala hili linanuka. Kamwe sitokubali. Sikupenda kuliongelea hili, lakini sasa naona linazagaa linazagaa, na mimi namkanya tu atengeneze kesho njema. Hata safari anayotaka kusafiri lazima asafiri moyo umefunguka. Na ni mshauri, na mshauri kama dada, afute kauli hadharani ya kusema wasanii wasinizike, sijui sitaki mtu yote, nataka ni afute hiyo kauli, aifute na amwombe Mwenyezi Mungu samahani. Watu wamemsaidia, watu tumemsaidia. Afute, amuombe Mola, watu wamsamee, waendelee kumsaidia watakaofanikiwa kumsaidia. Tunao ndugu, baba mmoja mama mmoja, watu wanaumwa hawasaidiani.
Wewe tu tumekutana kwenye sanaa, tunasaidiana. Shukuru Mungu, mwambie Ali asante kwa hili. Ni hayo tu.